Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika kikosi cha Yanga Sports Club ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa katika dirisha kubwa la usajili, ambapo tunamnukuu rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said ameweza kuthibitisha kwamba Yanga kwa sasa ni kikosi kikubwa, ni timu kubwa ambayo kila mchezaji aliyesajiliwa basi angestahili kucheza kwa sababu ya kuonyesha kiwango sahihi, lakini mchezaji ambaye hapati nafasi mara kwa mara katika kikosi cha Yanga basi katika dirisha dogo la usajili anakwenda kutemwa kwa sababu ya kushindwa kuonyesha kiwango sahihi, na wao hawako tayari kuwa na mizigo katika timu, kwa maana kwamba mchezaji anakuwepo analipwa mishahara lakini hachezi. Kwa hiyo Yanga Sports Club kupitia rais huyu ni kwamba katika dirisha dogo la usajili kuna baadhi ya nyota watakwenda kutemwa katika kikosi hiko cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe Yanga kwa sasa malengo yao ni kulitetea taji la ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo kombe hili wao ndio title contender, kwa maana kwamba wametoka kulichwaa msimu uliomalizika 2022 2023. Na klabu ya soka ya Yanga Sports Club malengo yao ni kutoboa mpaka hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan klabu hii ukiangalia inakwenda kukutana na vilabu vikubwa kama Al Ahly kutoka Misri, Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na Medeama kutoka Ghana, bila kuwasahau CR Belouizdad kutokea nchini Algeria. Kwa hiyo ili Yanga waweze kukompetiti na hivi vilabu vikubwa, basi na wao pia wanahitaji kuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji wenye profile na wachezaji ambao watakuwa wanafanya rotation ya kikosi kwa kocha Miguel Gamondi. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwatema katika dirisha dogo la usajili. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unajivunia kuwa mwanafamilia wa Yanga Sports Club, hebu bonyeza like katika video yetu kama unaipenda Yanga Sports Club na jinsi ambavyo inafanya poa sasa katika anga za kimataifa. Alafu tuambie katika eneo la comment hapo, wewe ni mshabiki wa Yanga unaifuatilia Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Yanga ni klabu ambayo ina mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tuambie hapo eneo la comment, wewe ni Yanga kutokea engo ipi hapa ulimwenguni? Fahamu mchezaji wa kwanza ambaye Yanga Sports Club watakwenda kumwacha ni golikipa Metacha Mnata ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini golikipa huyu tunaona tayari ameanza kuwa mtomvu wa nidhamu, kwa sababu za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa amesimamishwa, ni mara baada ya kuchelewa kuripoti kambini wakati akiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo mkataba wake unaelekea ukingoni, na za ndani kabisa ni kwamba Abu Twalibu Msheli amepona, kwa hiyo ndiye atakayeenda kuwa golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga Sports Club. Na Metacha Mnata katika dirisha dogo la usajili atakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa pili ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari wote tunafahamu ni miongoni mwa mabeki ambao walikuwa na uhakika wa kupata namba chini ya kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine El Nabi, lakini ujio wa kocha Gamondi na vile vile ujio wa Yao Otoula Yao Yao basi umemfanya mchezaji huyu kuwa na mazingira magumu ya kupata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo la usajili huenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club ikamtoa kwa mkopo mchezaji huyu katika vilabu vya hapa Tanzania ama kumtoa kwa mkopo nje ya vilabu vya hapa Tanzania, kwa sababu tayari mchezaji huyu hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na mwenyewe pia ameonyesha nia ya kutaka kuondoka Yanga katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Mkude amejiunga na Yanga Sports Club akitokea Simba Sports Club, lakini mchezaji huyu tunaona kupata namba chini ya kocha Miguel Gamondi naye pia imekuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo huenda naye pia katika dirisha dogo la usajili akatimka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu hafurahishwi na kukalia benchi mara kwa mara. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Mkude atakwenda kuondoka katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye tunaona kwa upande mwingine naye pia hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Crispin Ngushi ni mshambuliaji na za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo la usajili Yanga Sports Club Yanga Sports Club wanakwenda kumtoa kwa mkopo katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Lakini mchezaji mwingine wa kigeni ambaye Yanga Sports Club wanakwenda kuachana naye katika dirisha dogo la usajili ni beki wa katikati Gift Fred, ambaye hana furaha ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu hapati nafasi ya kucheza chini ya kocha Miguel Gamondi, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea Uganda akiwa ni beki bora, lakini tokea amejiunga na timu ya taifa, timu ya soka ya Yanga hajaweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda, yani kutokana na ufinyu wa namba, yani ufinyu wa kucheza katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo mchezaji huyu bado anataka kuendelea kuitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo la usajili atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa mwisho ni Hafiz Konkoni, ambapo mchezaji huyu alisajiliwa na Yanga Sports Club akitokea huko katika nchi ya Ghana, lakini tunaona mchezaji huyu ni mshambuliaji, lakini mpaka sasa ameshindwa kuonyesha kile ambacho mashabiki wengi na viongozi wa Yanga walikuwa wakikitegemea kutoka kwake. Kwa hiyo Hafiz Konkoni naye pia katika dirisha dogo la usajili atakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na Yanga wataingia sokoni kumtafuta mshambuliaji ambaye atakwenda kuwa na viwango vya kuweza kuichezea Yanga katika mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia huyo ni Hafiz Konkoni sambamba na Gift Fred, wachezaji wa kigeni ambao Yanga watakwenda kuwaacha katika dirisha hili kuu dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba mwaka 2023. Lakini kwa upande wa wachezaji wa wazawa kuna Crispin Ngushi, kuna Jonas Mkude, Kibwana Shomari na Metacha Mnata. Wachezaji hawa watakwenda kuachwa Yanga katika dirisha dogo la usajili. Lakini za ndani kabisa ni kwamba tayari Yanga Sports Club wameanza kufuatilia saini ya mchezaji wa TP Mazembe raia wa Kongo Philippe Kinzumbi, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anachezea TP Mazembe na ameweza kuonyesha kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya African Football League akiwa na TP Mazembe, wakati TP Mazembe ilipomenyana na Esperance Sportive de Tunis kutokea pale katika nchi ya Tunisia. Kwa hiyo Philippe Kinzumbi ndiye anayetajwa kuja kuchukua nafasi ya Hafizi Konkoni katika kikosi cha Yanga Sports Club kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuonyesha mchezaji huyo mpaka sasa katika mashindano ya Africa Football League. Philippe Kinzumbi ndiye mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi kuliko mchezaji yoyote kutokana na uhodari wake wa kuwa na nafasi, wa kuweza kujitengenezea nafasi, na ni mchezaji ambaye ana skills. Kwa hiyo tuna habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Philippe Kinzumbi anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Hafizi Konkoni, ambapo Yanga wanaamini kwamba wataendelea kumtumia Clement Mzize sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda, huku Philippe Kinzumbi moja kwa moja akiingia katika eneo la utengenezaji nafasi wa magoli katika kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, hii ni taarifa kubwa kutokea Jangwani. Nenda eneo la comment kwa upande wako kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwaacha. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment hapo. Asante, bye bye.